Jamani, wamama tutebule na Mwakanolo bajuba. Tutebule nako mududu tumpime mule mule. Tumpime mule Mwakanolo kwa kutuona sisi Kasyeto.
Ni sauti zenye hisia za furaha zinazotolewa na wakazi wa kata ya Msasani ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe hapa mkoani Mbeya baada ya kampuni ya Maman Company Limited yenye maskani yake Tukuyu wilayani Rungwe kuwatembelea na kupeleka zawadi mbalimbali kikiwemo chakula, ikiwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwenye jamii.
Ni kigeni, na ningeweza kumwombea Mwenyezi Mungu Mwakanolo hapa, Joshua Mwakanolo, Mungu azidi kubariki sana, muda azidi kumuongezea. Ni wangapi ambao wametoka hapa Tukuyu wamekumbuka, wana mahela, wana mabasi, wengine wanatembea juu ya ndege, lakini hakuna mtu aliyekuja kushukuru alikotoka, kwa sababu ni wachache sana. Hiyo wenyewe mmeona hapa, huyu hajagombea kitu chochote hapa, kwamba labda kuna kura amegombea au kwa uongozi wote amegombea, lakini hajagombea hata kimoja. Lakini leo hii ametukumbuka sisi na kushukuru kwamba niwaone tu kwamba angepita nyumba hadi nyumba, lakini alichokuwa nacho kake 100 agawane 50 50, ampe mtu yule ambaye hajiwezi, kama nilivyowatangazia. Kwa hiyo ningependa sana ndugu yangu Mwakanolo, Mungu akubariki, Mungu akuongezee pale ulipotoa akakujazie zaidi. Na ningependa kuiombea hiyo kampuni ya mama yetu Tulia izidi kuendelea na isiishie hapa tu, hata sehemu nyingine ambapo muko, Mungu azidi kuwabariki. Ndugu zangu, kichache kiliopo hapa mmekiona ambacho kipo hapa, akao kadogo kadogo, tutagawana wote tupate hata ndonya moja moja, ili wote tukaweze kumshukuru. Na pale unapofika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu tunaomba muongezee pale alipotoa. Mwakanolo, hatuna mengi ya kuongea mbele yako, ili Mungu akuzidishie pale ulipofikia. Asante sana.
Na huyu ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Maman Company Limited Bwana Joshua Edward Mwakanolo.
Kwa sababu pia tulianza sehemu nyingine kuweza kuwaona wazee wangu na kuwapa pole kwa shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya. Kampuni hii ni kwa mara ya kwanza tangu kusajiliwa kwake na kuanza kufanya kazi kuja kuonana na ndugu zangu wa Kasyeto na kuja kuwasalimia, kuwapeni pole sana kwa mambo mbalimbali ambayo yanatokea, lakini pia kuwapa hongera kwa masuala mengine ya kijamii ya kimaendeleo. Kampuni hii inahusika na masuala ya sanaa, kwa maana kwamba tunaona vijana wengi wana vipaji mbalimbali, wengine vya kuigiza na vipaji vinginevyo. Kwa hiyo kampuni hii ni lengo kwa ajili ya kuibua vile vipaji na kuvifanya kuwa vipaji biashara, ili Mwenyezi Mungu akiwajalia huko mbele basi hao wana sanaa wengine watoke ndani ya Kasyeto, kwamba sasa tunapokuwa tupo mahala pengine, kunapokuwa na swala la kijamii, tuweze kuunga nguvu kwa pamoja na tuweze kuwasaidia wazazi wetu. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa na jambo litakwenda vyema kabisa. Hapa mbele yenu vipo vitu vichache sana kama sehemu ya salamu kuja kwenu. Tutakabidhi kwa uongozi ambao upo hapa wa serikali, manake wa eneo hili husika, wao wataona namna gani waweze kuwapatia ninyi. Na niwashukuru sana kwa mwitikio, lakini pia niishukuru taasisi ya Tulia Trust kwa namna ambavyo wamekuwa sehemu ya kulifanikisha hili kwa asilimia kubwa. Lakini vile vile nimshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, kwa sababu yeye ndiye aliyenilea kuhakikisha kwamba na kunifundisha kwamba ni namna gani ukiwa kama binadamu unatakiwa kuwajali binadamu wenzio. Amekuwa ni mama shujaa, na mimi huwa napenda kumuita mama wa mfano, kwa sababu kwa namna ambavyo wametufundisha si kana kwamba sisi tunacho kikubwa, hapana, lakini ametufundisha kuwa na moyo wa kutoa. Tunaamini hata wewe unapokuwa na vitu viwili ukimgawia mwenzio kimoja, imani yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakubariki na utapata zaidi. Na hata ukipata zaidi, basi usisahau kwenda kuwasaidia na watu wengine. Tuko majumbani humu, hali zetu hazilingani na hazifanani.
Lakini tukipendana manake ni kwamba tutasaidiana kulingana na hali zetu jinsi zilivyo. Tunaamini ndivyo Mungu alivyoamua tuishi kwenye ulimwengu huu. Lakini tukiishi kwa upendo hakuna jambo gumu litakalotusumbua kama tutapendana. Lakini vile vile niwasihi sana vijana wenzangu. Wako vijana ambao wanaishi hapa Kasieto, lakini pia wale vijana wanaoishi mahala pengine wakumbuke kwenda kutembea kwenye makazi yao na mahala pengine ambapo inaweza isiwe eneo ambalo ni la kwao, lakini wakaona uhitaji wakajaribu kutembelea na kuwaona na kuwasalimia na kuwapa pole kwa mambo mbalimbali ambayo wanakumbana nayo. Changamoto ni za kwetu sisi binadamu, na sisi binadamu ndio wenye uwezo wa kuzitatua hizo changamoto, lakini tutaweza kufanya hivyo kama tutapendana kweli. Kwa ni wasihi sana vijana wenzangu, tushikamane kwenye jambo kama hili. Sehemu nyingine popote unapoishi, hakikisha unafanya jambo kama hili. Inaweza isiwe jambo ambalo linalingana kama hili, lakini ukafanya jambo lingine jema zaidi litakalofanya jamii yetu izidi kustawi na kushamili na kuwa jamii yenye upendo, jamii yenye furaha.
Jacqueline Boaz ni meneja wa taasisi ya Tulia Trust waliounga mkono tukio hili la leo.
Sisi kama Tulia Trust tunafurahi kuona kile ambacho kiongozi wetu Daktari Tulia amekipanda ndani ya mioyo ya vijana na kinachipua, kwa sababu kitendo cha utoaji tumejifunza kutoka kwa mama yetu. Mama yetu amekuwa ni mtoaji na ni mfano mzuri sana. Kwa hiyo pia vijana wanapokuwa na kitu kidogo hiki na kukumbuka nyumbani, kweli tunafurahi. Kwa kama Tulia Trust leo tumewasindikiza wenzetu kuja kufanya tukio hili kubwa, na sisi tunaahidi tutarudi tena. Sasa tukirudi tutarudi kama Tulia Trust. Hawa ni watoto. Kwa hiyo tutakavyorudi tutarudi mama zao. Na tukisema tunarudi mama zao, mjue kabisa mambo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tuliwaacha kwanza watoto wafanye kidogo, tuone upendo wao umefikia wapi. Kwa sisi tunatakia kila laheri na wanakuwa vizuri, na Mungu awajalie wanavyozidi kukua waendelee kukumbuka nyumbani, lakini sio tu nyumbani, sehemu yote yenye watu wenye uhitaji, na hasa wazee ambao kidogo nguvu zimeanza kupungua mwilini. Kwa sisi tunawapongeza na tunawatakia kila laheri.
Nao wanufaika ambao ni wananchi wa kata ya Msasani walikuwa na haya ya kusema, ikiwa ni sehemu ya shukrani kwa kampuni ya Mamani chini ya mkurugenzi wake Joshua Mwakanolo.
Kwa majina naitwa Lucy Elia Mbarangania, nikiwa ni mtumishi kwenye kanisa letu la ushirika wa Nazareti, nikiwa ni mama Kiturano kwenye ushirika wetu wa Nazareti. Lakini pia nipende kushukuru serikali kwa ajili ya kutukumbuka kuwepo mahali hapa. Kama alivyosema mwenyekiti, kwa sisi tumekuwa ni wahudumu kwa ajili ya kwenda kuwaona Wakristo wetu waliokuwa ni wadhaifu. Ndio maana tupo hapa siku ya leo. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa utoaji wenu. Mungu awabariki sana sana. Mahali ambapo mmeenda kuchota, Mungu akazidi zidishia. Tena isiwe ni hapa tu Kasieto, hata kwa sehemu nyingine mkaweze kufika. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Mateo Paulo Mwakasege, ushirika wa Nazareti, tawi la Igombora. Kwanza kabisa napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yametokea sehemu hii. Kwanza niwashukuru kampuni ya Tulia Trust kwa kufika mahali hapa. Kuna wengine wana moyo wa kufika lakini hawajafika, nao tunawakaribisha kwamba wafike mahali hapa. Kwanza niwakaribishe sana waandishi wa habari kwa kufika mahali hapa, maana wengine mnasema mnakaa Mbeya, lakini bahati nzuri mmefika hapa. Ni neno kama ninavyosema kwamba ni mtume nani, ni mtume nani katika sehemu ile, kwa sababu hata Yesu alivyokuwa anafika katika mahali hapa alipata misukosuko, maana wengi walikuwepo mbinguni lakini walishindwa kufika hapa. Lakini Yesu alikutana na vikwazo vingi, na nyinyi vikwazo ambavyo mmeipata njiani mmegombana navyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa. Kwanza nikushukuru Mwakanolo. Mimi kwa ufahamu wangu sikujua kwamba ni Mwakanolo, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu umefika mahali hapa. Nikushukuru sana. Kwanza nipende kushukuru uongozi wa Kasieto. Najua kwamba uongozi wa Kasieto mnafanya kazi na wananchi, ndio maana hata viongozi hao wanakuja mahali hapa. Msingekuwa nyinyi, mngekuwa mnaenda nao vibaya, wasingefika mahali hapa. Mngekuwa mnavutana kisiasa, wasingefika mahali hapa. Niwashukuru sana sana. Nikushukuru Mwasambili kwa sababu wewe najua kwamba ni kiongozi mkuu wa ngazi ya pale juu. Ndio maana nasema bwana twende Kasieto, nasema twende. Nikushukuru sana wakina mama, wakina baba, mmepata neema. Naomba hii neema muitumie sana, maana tunajua kwamba neema ni adimu. Wakina baba, naomba hii neema mtumie sana. Ni wangapi ambao wamegusa mkono hapa? Ni wangapi? Kama hamna, basi ni neema kwa hawa. Ninachoomba sana ni kuwaombea, muwaombee sana.
Kwa upande wa serikali je?
Kwa majina naitwa Elias Mwasambili, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mabonde. Kwa siku ya leo niko na ugeni mzito sana kutoka Maman Tanzania ambao makazi yao yako Mbeya, ikiwa chini ya Joshua Mwakanolo kama mkurugenzi wa hiyo kampuni. Nina furaha sana kwamba tumefanya zoezi hili bila kikwazo chochote. Tumezungukia mitaa minne, Mabonde A, Mabonde B, Mabonde C, tukaingia mpaka Kasieto. Zoezi limekuwa zuri, tumewakata walengwa wote, hakuna ambaye labda amekosa, wote wamepata kile ambacho stahili kwamba wapate. Kwa hiyo naishukuru hii kampuni ya Maman kuja katika mtaa wa Mabonde kuja kufanya huduma nzuri ambayo mimi nimeipenda. Kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mabonde ninawashukuru sana sana sana. Bwana awaongezee, Bwana awabariki. Ningependa kwamba niwaombe kwamba Bwana asiwatangulie, ila Bwana awe nanyi popote pale ambapo mtaenda kugusa, Bwana awe nanyi na azidi kuwawezesha na kuwaneemesha. Mlalapo mwamkapo, Bwana awe pamoja nanyi.
Siku ya leo kama ilivyompendeza Mwenyezi Mungu, tumetembelea kata ya Msasani, kwa maana kwamba mimi huku ndio nyumbani. Baada ya kukaa na kamati nzima na bodi nzima ya kampuni, tukaona ni vyema kwa siku ya leo kuja kuwatembelea na kuwaona ndugu zetu walioko huku. Siku ya leo tumetembelea kuanzia mitaa yote iliyopo ndani ya kata ya Msasani. Tumeanzia Mabonde na tumemalizia pale kwa Bila, tulifika Kasieto, na jumla ya kaya ambazo tumezitembelea kwa siku ya leo ni kaya 90. Kwa maana kwamba kwa kila kaya imepata mfuko mmoja wa sukari wenye kilogramu 1, lakini pia kilogramu 5 za unga, lakini pia kilogramu 2.5 za mchele, kwa maana kwamba ziwasaidie kwa siku mbili tatu kwenye kujikimu kwenye swala zima la chakula. Na hii yote tunashukuru pia uongozi wa kata, lakini kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya mtaa. Zoezi hili ambalo limefanyika huku, tunashukuru pia kwa taasisi ya Tulia Trust kwa kutuunga mkono na kutushika mkono Kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa asilimia kubwa. Tunashukuru sana, na hii yote nasema kwamba ni matunda kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni Dr. Tulia Ackson, kwa namna ambavyo ametulea sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunaweza kuisaidia jamii kwa kupitia yale mafunzo ambayo ametufundisha tukiwa ndani ya Tulia Trust. Basi haya ni matunda yake kuonyesha kwamba vijana wake sasa, badala ya kwamba sasa tubaki tu tumejifungia, basi tutoke pia wakati tunafanya kazi za taasisi ya Tulia Trust na huku tunafanya shughuli zingine kama vijana. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nihitimishe kwa kuwasihi Watanzania wote na vijana wote kuhakikisha kwamba wanakumbuka nyumbani, lakini si nyumbani, tuna sehemu yoyote ambapo wao wanapatikana kuweza kusaidia kwa yale maeneo. Hii kazi si kazi ya viongozi tu, kwa maana kwamba labda viongozi wa serikali ama viongozi wa chama. Hili ni jukumu letu sote sisi kama Watanzania. Tukifanya hivi tutakuwa tumefanya vyema na upendo utaimarika zaidi na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nchi ambayo ina amani, kwa maana kwamba penye upendo maana yake pana amani. Kwa hiyo ni wasihi sana vijana, lakini pia na Watanzania wengine wote kuhakikisha kwamba tunasaidia watu wengine wenye uhitaji. Kwa kusema hayo, niwashukuruni sana.
Naitwa Jongo nikiwa kwenye msafara huu wa kampuni ya Maman Company Limited hapa Rungwe mkoani Mbeya.